بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، Iyi ni majlisi ya tatu katika tafsiri ya Suratul Furqan, na shikomere aya ya 4. Aya ntatu za wakandra waiko kama maanaye muqaddima, introduction, kacharabu da tamhidi, kama muntu nakao ijambi ya kendelo ambele maudhui ya sura. Aya izo ntatu zo jisasa chadigo aya izo shichonya maudhui ya sura. Sura nzima inakodhega Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nakodhega tarafa mujitu sifuze, na inakodhega awantu makafiri hoja zao huleto kadhiba dini iyi. Sababu chadena kho sura nzima inaye ni Furqan, Furqan ni kulawanganya haki na batili. Basi mujitu subhanahu wa ta'ala anzize kudhukura baadhi za izo shubha za makafiri zao hizileto ila mtume witu sallallahu alaihi wasallam, albashiru nadhir. Hadigeni hapa mujitu katika aya hadiye: وقال الذين كفروا إن هذا إلا إفك افتراه وأعانه عليه قوم آخرون فقد جاءوا ظلما وزورا. Hadige au makafiri wahadire iyi Qur'ani iyi suwo illa ifkun, illa maanaye ni wanafakhi. Iyo ifk ni maana iyo, maana ifk ni wanafakhi nrani ke yimoni khtalewa hakika kugambishuwa, kubadiluwa. Maana Qur'ani chintu wadhihi lilla kenda kodani wanafakhi. Ini ifk iftarahu. Ade mtume ndiye sanifiwa wanafakhi uyu. Ndiye sanifiwa. Isa muntu cho ade mtume sallallahu alaihi wasallam kodakshikada kwaye sanifiwa wanafakhi ba. Cho ina kuhadowa. Chimaliza wantu takuyawata itakusuali apa. Ye haisi kaandika. Haisi kusoma. Takiwa kwaye ni shairi. Khadiri lei maza kuweta Qur'ani, lamna ili Qur'ani itumikililo lugha la daraja ya iu, balagha, hoja izi, lugha nguvu maanaye na muntu sharti hodari ukhadiro jisio ka lugha. Na iwo maanaye mashairi, na iwo kutekesha zintu. Isa jabu izi ntakiwilwa jabu zafanie. Basi wakabe kodhi ingine apa. Isa kusaidia ruhu zao, wahadie wa aanahu alayhi qaumun akharun. Hadie wamsaidigoye ni wantu wingine wako wamsaidio katika kufanya jabu izi ye khadir kufanya menewe zalla wako wantu wamsaidio. Basi apa mujitu hadie faqad jau, wagesere dhulman wa zura. Wase dhulmu, wase dhulmu nini maana dhulmu? Muntu kweka chintu sho kwa mahaliye. Wad'u shay'i fi ghairi mahallihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam wamiwile korele katikawo. Wako ni muntu shikodholila, wako muntu amini, chivilowa as-sadiqul amin. Baada ya koma miaka 40, ndio isa ushakaba kwaye kodhe wanafakhi. Basi wantu nakuweka chintu mahaliye, kwada chintu ichi ni wanafakhi, wagese dhulmu, faqad ja'u dhulma, wagese dhulmu. Wa zura. Zur nini? Zur ni wanafakhi, lakini idegesheza jisa wantu kupata kamina. Zur ni iyo. Basi katika aya ingine mujitu hadige njimaliza. Waqalu asatiru al-awwalina iktatabaha, wahadire izi ni kisa za wantu wa zamani, za wantu wachigurshugursho kaka kila mocha ambe umenziwe, mtume naye gursete izi. Fahiya tumla alayhi, huyaratilowa ye bukratan, fijiri, wa asila, na igoni. Basi khalta zawo wafanyizo wantu awa ni kwa kwao mshakabe mtume muntu bari, mtume sallallahu alaihi wasallam bari ya wantu mwenye lilla kenda kumshakaba wanafakhi. Ya pili ni kwa kwao na sabata Qur'ani, ba kwao na ikodhi ya sahiha, kodhi ya lilla ya daraja ya iu, kwa kwao ni wanafakhi. Na hiyo ni khalta ya pili au nakufanya ya tatu. Inakuonyesha madamu wanakuwa hado jabu izi, wo bana wakadira kuweta kama Qur'ani, wakadira kuweta umenebe.
maana kana nakuhado jisiyo, lakini hawakhadiri kana nakuona o makhluqu ba ukhadira kuweta zintu za mujitu weto. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hawiye na iwowa ndiwo baba na miwo zaidi na miwo kwa haandiki wala hadir kaman na wantu handiko kera na hukum shakaba jabu. Basi mujitu mwambie qul anzalahu alladhi ya'lamu sirra fi samawati wal ard innahu kana ghafuran rahima. Basi mujitu mwambie Mtume wajibe jisi waambie anzalahu ishkizizo alladhi uje ya'lamu sirra fi samawati wal ardi, ni ona iwo sirri katika kuzimu na anti. Basi iyo hapa iko balagha nguvu hapa kasula mujitu sakwada waambige ishkizizo mujitu, waambige ishkizizo mujitu kasana hadi waambige ujana iwo siri iyo gani nguvu hapa kode ka balagha kawaya ambila waambige mujitu ishkizizo skaiwe nguvu jisiyo, lakini iyi ngala ni katika balagha nayo maana muntu kudorsata kilmaze oyo na iwo siri za kuzimu na anti ndiye ishkizizo. Wantu awa wana iwo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa ya haki, wana iwo Qur'an ni lillah, lakini hawapendi kurasha nao wana iwo wanakisha shakaba Qur'ani kwa ni wanafiki nao wana iwo kachita chumu. Isa wachambilo ona iwo siri ndiye ishkizizo, maana siri yinu na iwa kwa anna kwa wanafiki na iwa kwa nini wene kwa Qur'ani ni haki, lakini kishakaba na kwa hada kwao ni ifki. Ya pili ona iwo siri kamona Mtume kwa aine sallallahu alaihi wasallam na kwa wanafiki silo kwa mfedhehele sikamsaide, maana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kupigo zita na khafisho da'wa hiyo mujitu sikamgargare mujitu na iwo siri ichiwa na miwa kwae na koda wanafiki. Bas hadi innahu kana ghafuran rahima, ye mujitu ndiye hughafirlo dhambi wantu, hughafirlo rahiman huwa rehemu. Maana wantu wenye majarima na madhambi washfanya sababu za kughafirilowa, na hiyo sababu ni ni mtu kuruda kueta toba kumghafirila wanakambilowa wantu wanakoto jabu hizi zote kwao wanasilime wataghafirilowa na itushie wingi wasilimiwo kwa sababu sura hii ishikilile Maka. Rahiman mujitu ndiye hurehemu takwa iqaba kahimahima watu anafanya jabu hizi takwa ita iqabu kahimahima na wafanyize zintu zao istahiqo iqabu na kho kubalile toba yao baadao maasiya yao na pangile izo spisigo kaawa so toba na hasanati zao maana warudi kubalile zao fanyizo baada hapo. Numa baadaye na hoja nyingine wadi وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق. Wadhkurile sifu mbili za Mtume sallallahu alaihi wasallam, kila mtu nakuona kwa huja kuja naenda sokoni huya huza na hiyo wanakuona kwa mtu kama huya khadiri kwa Mtume kasabu ni kama binadamu. Numa wahadire laula unzila ilayhi malakun fayakuna ma'ahu nadhira. Hadi khairi maana wahadire ni katika ndia za tahdhir hii, maana suggestion otomeo kaishkila naye malaika kaitula malaika kawafanya kawa nadhiri pamoja naye, maana nadhiri kudighia wantu. Na sura hii mujira tena liyakuna lilalamina nadhira, hiyo inakuwa dibuni hiyo kwa Mtume bana kuwafanyiza indhari na kuwa dighia iqabu ya mujitu. Isawa dighia naitwa malaika nafanya naye kazi hii. Au yulqa ilayhi kanzun au takunu lahu jannatun yakulu minha. Hadi amo nagetelowa kanzi, maana nagetelowa treasure, maana mali mingi nagetelowa yaye pata kutumikia akienda kuvuka sokoni kumara kuja, maana kana sokoni kufanya kana binadamu biashara kuya kuza kenda kwa huja kuja ba malaika hawaji hahitaji zintu za wanadamu. Basi nagetelewa mali mingi maana sidibike kumera pesa amo napate janna napate hala miunda yaye pata kuja hapo kisa kihtaja kuvuka vuka sokoni. Basi waqala adh-dhalimuna, mujirna kwa vile watu kwao ni madhalimu, sio kwa kwao wanakodhaka wanatatanyika ambao wanatana hakika kwa uri Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanatana hakika sio jisio, bal ni dhulmu zao wanasokubasha wantu.
Hawahadie waqala adh-dhalimuna, waqala adh-dhalimuna, waqala adh-dhalimuna in tattabi'una illa rajulan mashura. Wahadie nintanamrasha wantu madhalimu wahadie hani nintanamrasha illa muntu sihirila tu. Waiwige kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aqize ni kamili kozize ni sura tawanao khalta, lakini wamsabete kwa ili muntu na usihirila. Basi angala wantu awa werseto wanasabata Qur'ani ni wanafakhi wanamshakaba Mtume kwa igurshize kodhi za wantu wa zamani, wanakwataka kwaye hen madamu hujo kuja hitajo kuja hen rusukhuni su barabara su Mtume wanakuhado kodhi lamna kalamna nakuweto. Na mujitu hadigani unzur kaifa darabu laka al-amthala fadallu fala yastati'una sabila. Hadi angala lamna yao khubigio mithali mithali mingi khubigililo, lakini fadallu wabega hadi fala yastati'una sabilan, watana khadira kuongoka katika ndiga ya barabara watana khadira maana wanakumera marakati hizo watana khadira koma katika ndiga maana kodhi zinakupigano pigano zote ni ujahili ni udhalala na usafihi taimu hidaya ndanike hata habamoi na kodhi hizo tamu shubha maanaye ukhadiru kumfanya muntu mshakisha Mtume risala ya sallallahu alaihi wasallam. Zinangalo hadi unzur kaifa darabu laka al-amthala, hadi zinapimua kodhi zao takuona kakwabe kodhi hizo khadiru khuribama min Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fadallu fala yastati'una sabila, wabeha wakhadiri ndiga kwabo wanakhtustandiga ya barabara ba unda khadira wabekati. Basi mujir baadhi anzize tabaraka alladhi insha'a, na apa kwa mujiru rudile kilima ya tabaraka rudililo inakuonyesha kwa na kingilwa chigawa pia katika sura hii, na hiyo tutakuodea katika darsi nyingine.